Nimesikia wengi wakizungumza ya kuwa kila kitu ni drainage, ni drainage. Mvua ile ambayo kwamba iliweza kunyesha, hata tungelikuwa na drainage aina gani, ilikuwa haiwezi kuzuia. Kuna baadhi ya sehemu nyingine, na ndio tunazungumza na wenzetu kutoka maeneo ya serikali kuu, ni lazima wahusishe serikali ya kaunti katika mipangilio sana ya kujenga barabara. Barabara ile ambayo kwamba ni Maitha, Karisa Maitha Road, sehemu za Mtopanga hadi Utange. Phase 1 tulijenga sisi wenyewe kama county. Phase 2 tayari iko njiani kurekebishwa na itabidi tutengeze phase 3. Lakini ile barabara yote ilitengezwa na KeRRA, hawakuweka consideration ya mambo ya drainage. Barabara nyingine ambayo kwamba ni sehemu pakubwa palileta athiriko kubwa sana ni ile drainage ambayo kwamba ilikuwa iko sehemu za Bombolulu, kwa sababu ya barabara kuwa inajengwa pale, waliziba zile drainage zote ambazo kwamba ziko katika maeneo yale. Imesababisha sasa hivi ya kwa kukinyesha, kwa sababu barabara iko juu, maji yote yanashuka, na mvua ilikuwa si kidogo, ilikuwa ni mvua nyingi. Na ndio tunasisitiza tena ya kuwa ni lazima tuweze kufanya kazi pamoja, la sivyo hizi shida zitakuwa hazitulii. Na ukitaka kujua ya kwa tatizo, sio kusema kuwa ni drainage, sehemu ambazo kwamba zilirekebishwa, baada ya madakika maji yote yalikuwa yanapita. Si wakati wa lawama, lakini ni wakati wa kusema ya kuwa haya mambo vile yalivyofika ni lazima tuweze kusaidiana. Tumefanya mpangilio sasa hivi, ile call center yetu inaonyesha wazi ya kwa watu wengi walioweza kuathirika zaidi ni maeneo ya Bamburi, maeneo ya Bombolulu na baadhi ya sehemu nyingine za Utange. Tukimaliza hii sasa hivi, serikali ya kaunti ya Mombasa wao wenyewe tumeweza kuweka ration ya zile familia ziliweza kuathirika, na tutafanya kazi pamoja na Red Cross tuweze kuangalia, na pamoja na political leadership na administrative leadership tuweze kuangalia jinsi ya kuweza kuwasaidia wale walioweza kuathirika. Pia vile vile, Department ya Health, tunashukuru usaidizi kutoka kwa UNICEF. Tumepata zile aquatabs za kuhakikisha mavisima vote viweze kuhakikishwa kuwa visiwe vyenye kuathirika, na pia aquatabs zile za tanki za maji, na pia dawa ambazo kwa sababu ya mlipuko huu wa mvua huwa inakuja na maradhi ya tumbo. Tunafanya mpangilio ya kwa hospitali zetu, na kuna hospitali tatu ambazo kwamba working hours zitaweza kuwa extended with immediate effect. Pia vile vile, ni kushukuru the Bohora community have come through and they've helped us with 10 extra water pumps. Hizi zitakuwa ni thrush water pumps over and above zile ambazo kwamba tuko nazo, ili zitakaa standby ikiwa la kuwa ya kuwa mvua itakuwa inaendelea, maji yatakuwa yanaendelea kuwa pumped out. Bila shaka kuna baadhi ya sehemu ambazo haya yote, mitaa mizima yameweza kujengwa. Mitaa mizima yameweza kujengwa katika baadhi ya sehemu nyingine ambazo zilikuwa ni mikondo ya maji. Na sasa mvua vile ilivyokuwa ni nyingi, ilikuwa hakuna njia, na ndio ukaona ya mafuriko yale yaliweza kutokea. Kwa hivyo langu ni kutoa asante kwa kila mmoja, kupeana pole, na pia vile vile wale contractor ambao wenye kujenga ile barabara ya Jomvu, CCC, wameweza kutusaidia pia na vyakula ambavyo vitaweza kuingiana pamoja.
Na tumekubaliana na wao pia ili pasitokee tatizo lile lililotokea kule Bombolulu. Wao pia wamekubali kufanya kazi na serikali ya kaunti ya Mombasa ili kuhakikisha ya ambapo kwamba inatoka Consolata mpaka Kona Mpya, Likoni. Pia ni muhimu hii barabara ambayo kwamba inajengwa has to take into consideration ile issue ya ile drainage. But at the same time I want to actually congratulate the county na staff wake kwa sababu if the problem was drainage, huu mji mzima leo ungeli that ingi wa mvua iliweza kutokea majana na juzi. Ingelikuwa tatizo ni drainage, ile Old Town yote ingelikuwa imezama, pale Mwahima Stadium kote kungelikuwa kumezama, baadhi ya sehemu ya Bofu yote ingelikuwa imezama. Hii Utange mtaa mzima tungelikuwa hatuna tena mtaa unaitwa Utange, lakini kwa sababu the right thing was done. La kusikitisha ya kuwa tumefika pale tumefika, but tunashukuru na kila kitu.